Bro, usikae na dem mwenye amekushinda akili, atakumada.
Mi kitu hata kitambo ilikuwa ni Obunga, unaelewa?
Kitambo, acha tuseme kitambo ni Obunga.
But sasa unajua girls
Ubunge wale imetoa ngapi?
Obunga imetoa bwana wapesi nani anaitwa aje ule boys anakuwa na senke huyu.
mjamo tu ama ni mngapi?
Swale
Swale.
Swale.
anatoka Ubunga.
Wao ni watu wa Onga bwana.
Ah. Kwani Manyatta tutolee mtu yote? Kwani Manyatta ni wezi tu inatoa?
Manyata pia kuna
Sijui ni kitu pia mimi peke yangu na experience ama nini. Manze Instagram nikijaribu kuangalia huko kwa ma feeds. Bro, vitu zinaniletanga ni noma noma, napata msee ameingiza kichwa kwa haga. Oh, nimekuwa kwa threesome. Oh, nimekuwa kwa threesome. Oh, nimekuwa kwa threesome.
Buda.
Mimi threesome nilipiga ni ya kingu, oh, nikiwa na watoto wengi. Nani hapa ameikwa na dem lakini akaamua ongojea amalize 18 years?
Oya, childhood.
Unapata rada tena wewe si Jova bana.
My
Ukinunua pudesh, unaendaka bado kwanza kukagua unataka inenakaje?
mimi sijainunua. Mimi hadi mimi sijui. Hey, mimi sijui hadi bwana. Sijainunua panty.
Oh!
Bana, hadi mimi bana. Hiyo ni tricky question bana yenye hakuna. Mimi siwezi jua.
But why?
La vida es un carrusel.
14 supu.
My boy from UK, United Kisia.
14. Yeah, man. I'm back like I never left.
Tom Shota.
Tom Shota.
I'm back like I never left.
Pa, pa, pa.
I'm back like I never left, manze.
You're back like you never left, man.
Ni mimi tena.
Manze, long time bana. Umekuja umeficha. Wazee wamekulilia.
Mi niko manze. I'm back.
Naona uko on.
Mmelia nirudi.
Tumefurahia kuhost mazee. Is another episode of UPUZy Podcast.
Bana. Yeah.
UPUZy Corner Podcast episode 9.
Kabisa. Ndio hiyo sasa.
Strong.
With my boy here. With my boy.
Mado.
Hello.
As you know.
Manze, imagine weekend tumekungoja.
Yeah. Bana, bana, bana.
Ulituchocha ni aje? Tulikuwa tumepanga twende Bensoul na huyu jamaa.
Bana.
Jamaa akasema manze sherehe zake bana ni expensive za weekend, hizi fika zetu za ati free entry.
Hello.
Hapana.
Alisema hizi walai, jamaa alisema hizi
Bwana Pudesh.
Zi.
ingia free entry.
Ndege.
Tumemngoja manze ati tupige sherehe ya tela
Hapana.
Na tuko na mnganazi.
tunashangaa. Ati oh man, I don't do free entry man.
No, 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 no. Not like that, man.
Bado.
Story ilikuwa gani mado?
Ndege ndili delay, ndege ndili delay.
Bado.
Ndege ndili delay.
Kwanza I love your style bana. Hiyo hairstyle bana ni nice, but hukutufanyia fiti.
Yeah. Always no. Unasikianga kitu wanasema always look different. Sasa ndo hiyo sasa.
Lakini kwa nini ukam event?
Sitcom event jia manze.
Kali, event ilikuwa noma.
Ilishika mbaya.
Event ilishika bana.
Ilishika mbaya.
Watoto wa Kisumu walitoka man.
Watoto wa Kisumu ni wengi na ni warembo.
Watoto wa Kisumu walitoka hiyo day bro.
Mapudejeng, mapudejeng, mapudejeng tu.
Alafu unajua Kisumu sionange hivi. Kisumu iko na mademo kona do.
Bana, kwanza.
Shida ni ile wanakuanga wamejituma kwa mboka zao ndio kidogo tu ni wababa.
Nanao.
Kidogo tu mboka zao ni wababa, lakini hao ni mademu wa kuja event upiga sherehe.
Nanao. Lakini Kisumu kuna wapoa ndio, hata nimekuwa nazo wengine mali safi safi huku but
Yeah. Ama ndio ilikufanya uko away kidogo Saturday.
hatuwezi bongea hiyo, lakini ni kitu kaa hiyo chini ya maji, lakini pia hatuwezi bongea.
Tuiachilie ilale, tuachilie ilale.
Chini ya maji, chini ya maji.
Usikia about your day manze, tumekuwa event eh?
Bana.
Manze uliona status ndio?
Naona tu status, naona tu status. Updates to updates to updates to
Tumekuwa huko manze, unajua one funny thing about hizi my event masherehe ukiwanga huko waba nini nini eh? Unakwanga tu umerecord alafu umepostia wasee, alafu the following day unakuja kurealize hii nini nimepost.
Kwanza unapata imeshika iko.
So unajua ili si event ilikuwa on Saturday, eh? Mimi sasa unajua maniga walikuwa wameniamini huyu sana atatu record nini nini. Mimi ndo nilikuwa na video zote.
Sema kawa.
So unajua ukiwa close na kamera pia voice yako ndio inakuwa imeshikika as much as ngoma inakuwa imejaa nini nini, unaget? What? Uski nili record ma video nimeshinda nimezipost tu juu niko tu haire nini nini. The following day nimekuja kupata ngoma za Bensoul, si ati ni ngoma za Bensoul nilikuwa naimba. Nilikuwa na ngoma naimba ngoma za Priscinda msee. Wasao ni ngoma, lyrics zangu zilikuwa nje.
Tofauti.
Lyrics zangu zilikuwa nje mpaka nashangaa nilikuwa na hype nini.
Ay, ay, ay.
Nimejipata hapo manze hadi unajua later on Sunday ndio nimekuja nimeanza kudelete ma video. Nashangaa wow, hiyo nini nasema kwa background naikata, nini nasema kwa background naikata. Ai, na my nigga hapa hivi.
Alikuwa sherehe ndani manzee, alikuwa sherehe ndani.
Mimi nilikuwa nditni.
Kwanza vile alinifikia vile nimefika. Aya, ananiambia bana, kwani rada tufiki nini?
I will to disappoint, man.
Ah, nikamwambia bana, mimi natokea lakini itabidi utulie kwanza kidogo.
Nilikuwa nimedungia jango.
What happened? Ulikuwa wapi?
Ah, kitu nilikuwa tena sherehe ingine imeshika ma.
Oh, by the way, umerealize events zilikuwa zimejaa hii Kisumu.
Hiyo siku kulikuwa hadi na
Zilikuwa zimepangana mbaya.
My events zilikuwa usikii.
Safaricom.
Na bado kulikuwa mambo leo huko Safaricom hiyo nini ya Safaricom.
Funny thing, nilijipata natoka mambo leo manze na sijui vile nilifika huko.
Wacha.
Wala, sherehe zilikuwa noma hiyo weekend. Sijui OG alikuwa Kisumu.
Eh, oji kwanza nilikuwa.
Costa Ojwang, alafu nimekumbuka something. Tukiwa event, unajua kuna wasee sawa ilifika magidha, unajua atela wasee wazipiga sherehe hadi ma morning and stuff eh.
Eh. Mm.
Inafika kitu saa 2, saa 3 hivi, kitu kuelekea saa 4 watu wanaanza kuendaenda ma homes.
Mm.
Sasa MC bado wenzake ni kazi zilikuwa zimeshika, alikuwa anatamani crowd na crowd ni ilikuwa imeanza kujichu. Akashtua wasee, Costa Ojwang in the building.
Wacha watu kupiga mate.
Wasee kurudi kurudi, alafu nasikia anashtua ati oh.
Ah, eh. Eh. Oh, pole pole pole.
Is another fisherman.
Ah, eh.
Tukashangaa tena rada. Tulikuwa hype mazee, watu wamekuja hadi Ojwang Ojwang.
Mm. Psyche ya kuweka watu psyche.
Ojwang Ojwang.
Eh. Ah.
Next minute ati oh, kumbe ilikuwa MC bana na Medi na wasee. Hatukuona performance hiyo jamaa. But later on tulikuja tumesikia tu jamaa ana perform mambo leo.
Mm.
So all in all manze, unataka any intros?
Any intros? Eh.
Nilisikia ati unajua kuna my nigga alicomplain ati oh man, hatupeane hata time tujuane, tunakuanga na mahost tuwe na hata hatawajulikani, tunapata tunapenda vibe.
Mm. Mm.
Lakini sasa tujue ni nani.
Mm.
Kuna any other intros unaweza taka like nataka kusema mimi ni nani nani.
Eh. Naona nikaa nimepewa sifa zangu. Eh,
Zishatosha.
zimetosha. Eh, na
By the way, umekuwa tu serious kwa kamera nikawa nikuuliza something.
mm. Hebu niambie.
Umeishi na boy mwenzako like kwa same room na share the same rent?
Eh, difficult question.
Ujai. Unajua kwa nini nimekuuliza hiyo swali eh?
Yeah. Eh.
Nimepicture manze, wewe unaweza kuwa msee, unaweza kuuliza msee exilo. Unajua zile vitu za exilo zinaambia nigga wako, jo, hebu jichuje niko na mrembo manze, inafaa ukue away eh?
Mm.
Usikuje leo.
Eh, eh.
Unapata jamaa ametoka tu hata kwenda kula lunch yake, unamwambia usirudi kejani niko na form.
Eh. Mm. Eh, ngori jo. Ka uko na roho ya kusaidiana na unasaidiana.
Though hujaishi na boy kwa keja moja.
Nisha
Ama kuna information unataka kudisplay.
ai zi, nisha ai.
Hii pressure, unajua kuna hii pressure na msi adai kuwa kwa party na naona like hey, this some gay shit.
Eh. Mm.
Kuishi na boy, okay, kushare some rent, is this some gay shit?
Zi zi.
It ain't some gay shit, si ndio?
Eh, manze.
Sa hujai ama wewe position ya kuishi na msee ndio hujai kupata.
Mi nisha ai. Eh, but ilikuwa kitambo. Eh.
Mko mnapeana exilo
Azi haikuwa exile, ilikuwa tu yani eh.
agreement.
Mm.
Kuna time umeipigwa exilo ukakasirika. Umeenda lakini deep down hujafurahia.
Sijai fall kwa trap ka hiyo though. Eh.
Ah.
For real sijai.
Kwani nyinyi mnapangana ama wewe ndio ulikuwa unampea exilo? Unajua kuna wale manzi unapatanga game. Wao designer wewe kama tuseme per week kuna manzi uko na mangeus kama 4. Yeye per week ako na mmoja mmoja. Sasa kijana ameshindanga kwa off tu.
Mm.
Yeye kuangi around. Umemwambianga tu we bu zidi zidi nini nini.
Hiyo ni ngori. Alafu nikuulize swali msee. Umepata manzeka mrembo fulani hivi eh? Alafu umepoteza simu na mshabonga. Ukampiga mechi ya kwanza. Eh? Unacheki.
Ya kifadhe.
Mechi ya kifadhe.
Ukampiga mechi ya nzakwa eh? The following day bana, vibe imeingiana bana eh, unaona. Alafu ukapoteza tenje the following day. Na unatamani utrace huu mrembo umpate. Unaweza fanyaje na hujui location?
Hiyo time mlikuwa mna meet like everything.
Eh.
Ulikuwa umeshajua marafiki zake ama ni yeye peke yake unamjua?
Ah, tumepatana niende nimemdii.
By the way, unajua kwa game pia manze mimi na feeling kuna kufaa kuwa na classes za kufunza mavijana game bana.
Man.
Sio game ya hii, game ya verbals Kiswahili.
Eh. Eh, kubonga.
Mse mimi na feel hiyo day one unafaa kuuliza pia dem anatoka wapi and stuff ama? Ama ikuangi ya pro unafaa tu wewe flow na siku utakuja kujua pale anatoka ndio ujue.
Eh. Bana, enyewe unafaa kuuliza bana. Hiyo ndo kitu nimekuja kugundua.
Unajua one thing about relationships za zile time kitambo tene.
Mm.
Hata ukitaka kumari, aunge nini? Aunge tu mari tu. Ungekuwa na boys wao kama mimi sasa hizi wewe ni boys wangu, ukitaka kumari, ungenituma kama mimi ati udem ndio nadai. Unacheke? Hebu kwenda kwa mabungu bungu hivi manze ujifiche fiche, unichunguzie ujue familia yake iko aje ndio kuja unichapie.
Unichapie.
At least hata manze hizo stories za umekuja umepoteza tenje. Hiyo design manze unakuja unamtrace kwao.
Aya.
Unatumia zile style za kurusha madimanga kwa mabati ama hujaicheza hizo?
Ngori. Lakini hii sasa umejua hii sasa ni design fulani.
Kama hujaicheza hizo bro, kwani ulipata simu mapema nini? Haujajaribu zile simu watu
Walai mi
Unasema hiyo ni uchawi.
unarusha dimanga kwa unarusha dimanga hivi kwa madirisha manze. Hadi uchawi? Azizi. Kuna ile time ulikuwa unaweza date. Unajua hizi young relationships as much as by the way, acha nikuulize before niongelee unikumbushe ni sawa. Hizi young relationships, sema mimi niko sema form 1 na huyu demu wangu kwa form 1, eh? Sisi tudinyane na ijulikane. Tutafaa tushikwe.
Form 1, form 1, form 1.
Hadi sikia tuko same age, tuko same. Unajua kuna historia, unajua defilement mazee ni noma. Sana sana mlisikia ile story ya yule jamaa mwana alijirecord hivi dem fulani mtoto akaumwa na masiafu. Alafu akaanza kusema ati yo kama ingekuwa sio story ya defilement nini nini angemsaidia. But sasa angeanza kumsaidia kutoa masiafu hadi kutoa nguo tena ingekuwa tena ribadi.
Angemsaidia. Ingekuwa ni riba different manzee.
Ingekuwa riba different. Huku sikia story.
Wakikupata na huyu mkidi manzee naweza kuwa ni ngori.
Bana ni story.
Wewe unamsaidia kutoa siafu kumbe.
Jamaa kupata umetoa jeki nje za mkidi.
Mokora ameona kumbe usando keroma. Huyu alikuwa anadai
Huyu
Unajua watu wanataka kujua story za siafu.
ukembe mkidi. Juu obvious.
man bana.
Kwanza tupate umemtoa kladi, ukatoa siafu kama 76 na zilikuwa siafu kama 100. Unajua umebakisha tu mbili umalize. Wakupata hakuna siafu kwa mwili wao dem na umemtoa manguo.
Man.
Utasema nini?
Ni story ingine ngori. Na hii gava yetu tuko nayo. Wewe unakula maragwe miaka zako
Ah, noma noma sana.
Unaweza kula maragwe mbaya na
4.
Unaweza kula maragwe mbaya.
unaweza kula maragwe mbaya.
Man.
So acha nikuulize like sasa okay. Under age upatikana wakidinyana, kuna kuanga na consequence. Like tuseme mimi niko form 1, uko form 1, huu ni demu ni boy, sio hivyo ndio
Ile tu
Hiyo ni
inamaanisha
hiyo ni kesi ya
viboko.
Wadinyane.
kusolve, hiyo ni kesi ya kusolve kwa community viboko
Hiyo ni viboko, hiyo
Watu wanapigwa viboko mingi
tu.
ni viboko.
sana
Hiyo ni viboko.
Wanaambia watoto, hao watoto wanaleta mchezo na wanafaa kusoma.
Funny thing about that,
Viboko.
But wewe
funny thing about that, haya sitaki kuchachisha but nani hapa ameikwa na dem lakini akaamua ongojea amalize 18 years?
Oya, childhood.
Unapata rada tena wewe si Jova bana, rada wewe si Jova.
My friend.
Bana.
Childhood trap tulikuwa tuna fall. We acha bana. Si ni wale hadi watoto walandi wengine wanaenda nyuma ya mtaa wanaandika
Na bafu.
Wachapana kitu. Nani and nani are in love?
wanaandika nani na nani are in love bana.
Are in love.
Wewe nani na nani walikula.
Ama they had sex yesterday. Kule masnitch watoto walikuwa wabaya.
Sasa umejua unaamka morning unaenda hivi kitu mzuri ilikuwa uraukange.
Unapata jina yenu imeandikwa bana.
Hiyo kitu ilikuwa inafanywa kaa si kaa wanafunzi pia watoto wadogo tulikuwa tunarauka. Sasa je, hiyo story uende uangalie update ni gani?
Nani ameandikwa leo juu? Kama ni hapo ufute mbio mbio jo.
Ni ram kani mimi ni ram tekete unacheki bana.
Wasijue, wasijue.
Alafu pia unajua wazazi pia walikuwa wanakuja tu na wanakuwa
So uli experience hiyo pia uko young, au uko underage lakini una date pia that young. So acha nikuulize like stories zenu mlikuwa mna solve aje like?
Ngori bro. Sasa umejua
Wacha nikuulize like mlikuwa unge cheat hizo time?
bro.
Kumbuka you are young, imagine wewe ni underage, unafanya kitu hamfai kufanya, you get? Una date na at the moment hamfai kudate. Ha?
Hizo time manze.
Pia hiyo time ulikuwa una cheat. Saa hizi sijui kama saa hizi pia, saa hizi mchezo na kujua kijana.
Hizo time. The funny part, hizo time ilikuwa tu ukae hivi kwa juu ya mwenzako na ujifanya tu unafanya sijui nini nini, unaona?
Mchezo wa thighs kumbe si ati na umetoka hapo.
Na umemaliza na umetoka na unasema lakini hivi munju mate naye munju mate umepiga kitu real, lakini hapo leo ati sijui umekaa tu hata belt hujatoa nini, umevaa leo umevaa tu umevaa
Umefurahia mbaya. Umedo some shit mbaya. Munju umemchapa kadhaa. Oh, ilikuwa kinguo. Tulikuwa tunaita kinguo. Nyinyi mlikuwa mnaita aje Morio? Ama wewe ulikuwa wacha nikwambie, mimi nilikuwa mamorio walikuwa reformed ati watu wa CU.
Hiyo mchezo mimi sijaicheza mimi. Mimi nimecheza
Sasa hizi nashangaa mazee vijana. Tunasikia stories zenu mlikuwa kwa. Tulikuwa stories, tunajua stories zako Kwa mtu wa kanisa.
Ngori.
Ni nini tena sasa hiyo ndio bad man, man.
Man, rada ni gani?
Kwani wewe ni bad man? Wewe hata kinguo kucheza, man.
Yesu kucheza.
Hiyo kinguo sasa ilikuwa genje man.
Au kucheza kinguo? Ulicheza kinguo ulikuwa kabaya.
Ilikuwa ai, mimi nimegonga hiyo kitu. Alafu hakuna kitu mbaya unatoka hapo.
Ile mmepata na mmeshikana mbaya, unasikia tu unasikia.
Ewe. Umesele, umetoka hapo umesele.
Next thing kuna kesi. Mlionekana nyuma ya nyumba.
Kumbe kuna snitch kwa hii mbogi pia hapa hivi wenye waliingia next.
So
Au kumbe walikuwa na discuss kesho sisi tufanye. Kesho sisi tufanye. Childhood man.
But sasa niwaambia, acha nikuone, unaona,
Childhood yangu imekuwa entertainment.
sijui shit inanifuata.
Cartoonhood man.
Unaona hapa mimi nikiwa this age, Nasikia tu mamori wako anasema ati oh nimekuwa kwa threesome, oh nimekuwa kwa threesome, oh nimekuwa kwa threesome.
Nikiona Ben 10. Buda, buda.
Mimi threesome nilipiga ni hiyo ya kinguo nikiwa na watoto wengi.
Hii story ni tricky.
Nashangaa ni ama nyota yangu ilizimikia hiyo nikiwa mtoto. Unashangaa tu boys wangu wamekwambia ati nilikuwa threesome. Lakini si hata hivyo. Mimi threesome pia naona naweza concentrate ya mali moja. Naweza ua mali moja mbaya.
Kitu iko.
Mpaka mwingine aniulize, rada anko, kwani sikukuwa eh?
Kwani mimi rada?
Kama si ati ni mdeadly pia anaweza muamunju tu ongeuzi mwenzake ama ni munju. Ile ki unapata tu umetulia hivyo sikia mtu ameanza, pia kwa shughuli yake. Juu umeamua shughuli yako, pia kwa shughuli yake. Lakini nashuku nyota yangu ilizimikia hiyo kinguo.
Wacha.
Juu hizo time nilikuwa na mimi ndio nilikuwa hot boy bro. Mimi ndio tungeanza game tu hivi ati sijui cha mama cha baba.
Brown boy. Brown boy.
Si ati sio story ya brown boy. Hapo kulikuwa na brown boys, Nile nilikuwa najua kupanga game. Unajua game unajua kupanga. Mimi nilikuwa naelewa game ina end up ya end nini? End game inaishaje? Nilikuwa naelewa. So ningeingia hivi manze kwa diki, manze oh nimecontrol unajua wewe anko. Ningeona kwanza kuna utiaji tiaji hivi kwa gang.
Wewe unachuja.
Nakwambia wewe unakaa ng'ombe. Utakuwa nje ya tent kwanza.
Wewe wengine ndani ya tent.
Ai, wewe ni ng'ombe ya mboga.
Kwanza kulikuwa na hiyo pose ya kujenga hivi tent.
Kuna watu wanalala ndani, kuna watu wanalala ndani na ni baba na
Mnaingia ndani. Kuna watu wanalala.
Mkiingia hapo ndani mnasikia joto mbaya.
mama.
True that, by the way.
True. So mimi nilikuwa yule walikuwa wananiaminia
Ndio ulikuwa baba.
kwanza hiyo najipea ningepata napigania hiyo baba.
Ndio ulikuwa mzae alafu unajichagulia bibi.
Walaya.
Wakuwe watoto.
Ilikuwa inapea advantage, ungejichagulia bibi, ungepewa hiyo chance
Wakuwe watoto.
Ile thing ulikuwa unadai ndio unachagua.
Man, leo nataka leo
unajichagulia bibi life. Huyu ndio mama, wewe ndio mama.
Unafanya vitu
ni wewe.
Na walikuwa pia wanang'ang'ania mama hiyo sekta yao bro, si ati nini.
na mama.
Mbaya, walikuwa nataka kuwe mama.
Walikuwa wanang'ang'ania. So ningepata bro blanda ni upate nang'ang'ania na wewe baba. Wewe sana kuweka mbuzi ama dogi.
Bana, wewe tulinde.
Tulinde. Nikipata kwanza tusorora so sasa kulikuwa na wale wajanja ati hii ni dogi ya nyumba. Siachani baba na mama. Hawa siachani.
Ala mimi ni kwetu toto.
Chihuahua.
Mimi ni
Chihuahua.
Ama mimi ni toto.
chihuahua man. Mimi ni totojo.
Ala katikati.
Dead. Dead.
Vaze. So me I think so kuna vitu nilikuwa nakuuliza, leave alone that. Hii age normal. So hawezi fanyiwa anything ati sema uko underage wamepatikana wakifanya vitu hawafai kufanya and stuff, wakiguzanisha vikojozi and stuff.
Hapo hakuna. Hakuna.
Hakuna kitu anafanyiwa.
Hapo ni viboko tu ama mwelewani vile inakuwa rada.
So hii kitu najua mimi ilikuwa inanisuck point gani bro?
Hamisha mtoto.
Hii point manze, eh?
Lakini sionangi pia.
Unajua tunakubali gava imesema. Mimi nimewekwa kwa point. Nimefuga, nimeacha kakwekwe. Gava imesema over 18. Okay.
Sasa hivi ni 21.
I'm in.
Unajua
I'm in.
Sasa hivi ni 21 sasa inasonga songa chini.
Kwa pombe.
Hapo pia itasonga. Hii gava yetu naiaminia bro.
Hapana. Kwa hiyo ni kwa pombe tu. Nina kada hii ni riba.
Na bado naiaminia huku iko kwa 18 huku bado ataiongea.
Mtu wa 20 hatuwezi finya ati gava imesema mpaka afike 21.
Unangoja hadi 21 ka Uganda.
Ah.
Uganda unangoja hadi 21.
Wala
Na si ndio bro, wewe unaona wale watoto vile ni warembo na wana. Sasa wenye hawawezi jiong ndio imekubalika.
Uganda unafika 21 years ndio saa ako ameiva sasa unaweza finya.
Lakini ka Kenya tu bado hata under 18 bado wanafinywa tu.
Umesikia hiyo kesi ya Mai Mahiu?
Sasa ndio story nilikuwa na show.
Hiyo manda 14 under 13 wanabakuliwa.
Exactly bana. Manze sex trafficking is real.
Bana. Sex trafficking bana.
Ni real manze.
Wazee wanapiga biz.
Shughuli.
Nilikuwa nasikia 13 years.
Hiyo bana bana.
13 years hiyo dem ni mdogo sana bro.
Bana sijui na imagine.
Mapaja ndogo hivi kama mguu zangu nataka kufana.
Hiyo punyeto hata huwezi ingia msee.
Ingia aje na walikuwa wanaingia Mbogi.
Ati
Man.
Kikosi wanaweka tu mbwegze mbwegze na wanaingia wote.
Wacha toka ni wa.
Bro.
Eh,
Huyu ndani 13 years. Pudesheke mtu tu machua amekomaa amemaliza ni mtu 20 something years.
hiyo
Wanapaka mapunye bro, wako na oil bro.
Inaweza ingia.
we
Lazima ipenetrate. Shughuli ni lazima ipenetrate.
we imagine
Hiyo ndio tamu.
Sitaki kufikiria direction. What the fuck?
Hiyo ndio kitu inafanya nasikia BA.
bro, hiyo kitu ina do. Hiyo kitu ina do.
Mtoto 13 anapigika fiti.
Bro, hiyo kitu ina do.
Hadi anazoea zoea tu shughuli.
Bro, hiyo kitu ina do.
Watu hao watu
Sasa kama sando wamekuwa kidu, wamekuwa kidu.
Kwani wasichana man ikifanyika
Si ni kitu imekuwa ikihappen tu, ni tu. Si ndio tumerealize late.
Man, mimi na feel hawa sasa wanafaa wakuwe punished vibaya sana mzee.
ndo tumegundua
Hiyo ni kitu mbaya man.
13 years ni mdogo sana mzee. 13 years.
according to the law,
Unajua, acha nikwambie, umemeet hata demo nako 19 years ama 20 years na una feel ni mtoto.
according to the law, Unamwangalia hivi according to the law,
Ujai pata demo nako ako around 19 years 20 na una feel udem bado ni mtoto mbaya.
Namhurumia anaka tu doli tu.
unamuonea hadi huruma bana, unamwangalia unasema
So imagine 13 years. 13 years ni mtoto mdogo bana, ni mtu ajui anything.
bana,
Fuck it man.
yani huyo hata bado nikaa hata badana si 13 hata ni bado naosha.
Na ni cult ama ni biz tu wanafinywa alafu pesa inatembea.
Like kila mtu akona, kila msako na
Ilikuwa ya cult.
Unajua kuna vitu tu huwezi elewa,
sensation tofauti, unaelewa? Na wanaweza toa do ndo asikie tu fiti, unaelewa?
Hey.
kuna vitu huwezi elewa bro.
Kuna wewe unajua unaweza mbao tu ukiona denge tu wa kawaida, yani wewe uko bie.
Acha nikupe story.
But sasa yeye lazima hata akiona denge hivi ako na wife wake. Like I feel shit.
Lakini anataka mtoto
Lakini ule
But akipata huyo mtu mdogo, ana feel bie.
mdogo.
anasema bana mbaya.
Ana mbao teketeke mbaya.
Wacha, wacha, wacha.
Spirit zake zinataka tu yani 13. Spirit zake zinataka 1 3.
Quick fast, quick fast, quick fast.
Mbaya sana.
I waste time.
Bana.
I waste time.
Manze.
So unajua kuna story ilikuwa imetrend back then ati leave alone hata story ya wana grabbing ya watoto for sex
My guys, my guys.
Alikuwa na mahiki.
purposes. Ilikuwa cult. Ati mnaletwa sasa wewe ni Jova, sababu hujaifinywa, wana grab kwanza majova. Hawataki demuja umefinywa finywa. Wanataka only Jova ndio sababu wana go for young age. Eh? Alafu mnaletwa kwa room ya mansion, hata mmeingia sema hapa kama hapa Kisumu, mnapelekwa Milimani. Si Milimani ndio the place ya maposh, eh? Ya kiposh hapa Kisumu, si ndio? Mnaingizwa kwa nyumba ingine manzee, niko na hadi second floor msee, eh? Alafu mnaingizwa kwa room ya niko na carpet fulani ya manywele. Mnaambia mkojoe.
Ai, ai.
Hata hakuna kudinywa. Mnaambia fanya hivi, mtoe suruali, mtoe suruali, quick fast, quick fast. Pandeni juu ya carpet, mkojoe tu, mkojoe tu, mkojoe hadi isokuaba. Ikisokuaba tu nyinyi muenda, alafu mnapewa do gani? 350,000 bro.
Damn.
Yaani pesa serious hiyo design. Unajua kuna kitu unapewa pesa serious mpaka unaanza kuogopa, jo, usinimade.
Kwani nilifanya sacrifice nini?
So ingekuwa hiyo direction ingekuwa at least as much as iko serious tunaweza elewa. Hii kitu ni crazy. But hii round hao ni wa mademu wanafinywa man.
Ish.
Mnafinya aje dem 13 years? Wewe mdogo bana.
Bana, hiyo tu ni ngori.
Hiyo ndio kesi tulikuwa tunasikia hadi huko majuu, kitu imefanya wamefunga Diddy.
Na Diddy anapiga hawa dikiwa down.
Yeah, wase walikuwa wana organize bash, alafu pia ma minors walikuwa around, unaelewa. Kuna tu wase wanabafua. Si ndio maana nakwambia hii kitu tu iko kila pahali.
Akishapiga na akishafinywa.
Man,
Hiyo story manze natamani kuna 411 hiyo story kidogo kidogo.
Hiyo 411 ya Diddy.
Diddy hiyo.
Sina nayo 411 BA, but niko na some few news manze.
hizi vitu ni cult tu.
Hata juzi jana ndo alikuwa wamemdeny bail.
Kuna vitu spiritual.
Si nilisikia aliachiliwa kitu kama hiyo.
Hajaachiliwa, walimdeny bail jana.
Hakuna, ile ni tu nini tu.
Jana walimdeny bail, hawezi toka nje.
Ai, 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 ai. Lakini
Na ni msako na familia. But
maboys wa bigi wa bigi.
anapenda tu pudeshi.
Yeah, 13.
Unadhani unaweza kuwa free na kijana wako kumwambia tu your own ways like ati mapudesh ni fine
Wewe usikia Diddy ana, usikia Diddy hadi ana kiss mama yake.
Kama kidi.
kwa lips.
Na si ndio?
Deep kisama.
Anampiga munju.
Even peck.
Anampiga munju hadi eti anamnyoa.
Anamnyonya bro.
Acha, acha.
Anamnyonya. Hiyo ni kunyonya bana.
Huyu anadhani bro,
Hey man.
Hiyo si munyu.
I ain't lying. I ain't lying na mi.
Mkida anapiga mokoro wake kideep kiss fulani safi. Mimi kabuda wake anaweza fungua mangumi ni aje.
Tena
Naweza kuwa kwa vita mode.
anasema yeye ako free kufanya hizo vitu na masaa yake. Hakuna story hizo si vitu
Si ni dakika kidogo aanze kuza mokoro matako manzi akimpiga makisi.
na masaa yake masaa yake
Bana.
Amebeba baya.
sasa usi walai mimi sikuchochi, unaweza angalia. Ingia online. Kwani hizo vitu.
Ay, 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 ay. Kumbe niko manyu.
Hizo vitu zilikuwa.
Na view nini? Social media zangu zinanileteanga nini?
Hizo vitu zili.
By the way, kuna sijui ni kitu pia mimi peke yangu na experience ama nini.
Manze Instagram nikijaribu kuangalia huko kwa ma feeds. Bro, vitu zinaniletanga ni noma noma, napata msee ameingiza kichwa kwa haga. Yaani video zingine natamani tu press manze ujue.
Hello Reels.
Ai.
Unashangaa tu umetulia tulia hivi umesikia
Vitu okwa, vitu
Msee alikuwa sijui anadishi, anabeba mtoto hivi, next minute amedishi mtoto. Unashangaa rada.
Unashinda rada ni gani?
Yaani wazee wanajituma, wazee wanajiadvertise bana, wazee wanatuma wanauza kazi.
anadishi.
Mlisikia hiyo riba ya Rezo anapatia wase mita jamo jamo ma players wa Kenya.
By the way, aliwapea?
Bana usikie.
Alitoa hiyo do?
Wakanja.
Kila msee ama ilikuwa team.
Kila msee alipewa mita jamo jamo.
Man.
Hapo ndo unapata kwako na boys wako hapo unajaribu kumdungia namba tena unasikia hii namba haifanyi kazi.
Ushaomoka yani.
Jamaa amerudia anatumia sana namba ya fiber.
Mazee bana.
Kama una namba yake ya fiber, upati.
Anasema ni inaitwa kufocus, inaitwa kufocus na maisha mbele.
By the way,
Umejua hiyo pesa aliamua tu atoe vijana kwa kusota ama nini.
Atoe block.
Juu hapo kuna wenye pia wako afiti.
mita kama huwezi jipanga pia wewe ni danda tu.
Hapo utakuwa sasa wewe, hapo utakuwa sasa wewe umeshakuwa tu bongo lala.
Wewe ni danda kwa life. Si ndio? Alafu nilisikia pia kuna msee alikuwa ana request wapewe ma housing, something about hizo affordable house.
Mita mse. Hizo ni hizo affordable.
Alikwambia tu atawapanga. Hiyo najua ni PR, si ndio? Juu affordable pia huwezi tu pewa tu hivyo.
Hiyo ni PR manze. Kitu napewa wangu hapo hapo kwa mkono kama umezidi.
Kama imesonga. But kila msee sasa anatembea na mita.
Umezidi.
Leave alone that, unajua tumerelease Kanono. Wewe
Wewe, oya, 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 oya.
ni vile tunafaa tu invest kwa ile P P P.
Oi, oi, oi. Oi.
Pop.
Oh,
Ring the bell. Ding, ding, ding.
Tumerelease Kanono by the way hapo hivyo.
Kanono, sahi play, watch mazingira YouTube.
Mwende muwatch Kanono man. Kanono ni mbaya on YouTube.
Banga manze.
Deadly.
Wewe ndani sema hiyo ngoma tuseme hata kama ishike ka award fulani hivi tushike kamita kamita. Hamtaenda silent ati oh jo hii pesa tena.
Kuna.
Hii pesa tena si ya wananchi, tena mabadi si mabadi.
Lakini
Hiyo do manze. Hiyo do hata mimi hata sijui hata naweza fanya.
Project.
Naweza pata tu orphanage, naweza play kwa orphanage.
Bana.
Just thought nataka kupea tu this seat. Ai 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 ah ah. Bro. Sasa hizi vitu life na wewe unajua tu life yako iko na mimi unajua, si ndio? Unaelewa life yako vile iko sahi. Upewe tu mita. Unaweza donate yote. Hata kama mtu amekupromise ukidonate yote kwa orphanage, kuna lucky taka wazungu wataona na watakufanya mambo yako within the next 2 years, wewe utakuwa your life will be different.
Asi ati na donate. Si ati na donate yote. Will be different.
Uta donate. Just story.
Kusema kweli nitajaribu ni donate.
Nataka bro, 1 million na mimi nimetoka kumsota unanipea na donate yote kwa shule.
Si yote. Si yote.
Nitatoa some percentage but 1 million
Si yote. No, no, no.
yote ndio sasa nataka sasa kupeana hii respect.
Hapana.
Nataka mfeel vibe man.
Kwani hamwezi peana mita kwa orphanage?
Mimi tunapeana but sasa yote kwa mita, kama mimi niko level fulani ya kuwa na hiyo mita.
Hakuna level hapo ati level yote.
Unajua huwezi saidia msee kama huwezi jisaidia. Ama nimeongea upuzi nini?
So ndo maana ulitoa hiyo dobo ulijisaidia.
Welcome to UPUZy Podcast. Tadi. Isikuwa nimebonga upuzi.
Umebonga upuzi.
Isikuwa nimebonga upuzi man.
Umebonga upuuzi na si uchuuzi.
Kwa serious, for real unaweza donate mita.
Mimi naweza donate mita manzee. Najua hapa hivi life hapa hivi sasa hivi ni hard manzee. Ndio maana unasikia watu wanalia one time. Unaelewa? Life ni bad. Pale imefika saa hii.
Sikujua na direction.
Kama imefika saa hii unaweza tedi juu ya hakuna keroma.
Moja ina break.
Hata ukienda kudishi keroma ni za planyo.
So ukifeel manze kwa opportunity una donate tu.
Man,
Ni kwa opportunity manzee na donate manzee.
bana, mchele si mchele.
Unapiga shopo bro.
Bana, mchele si mchele.
Mado hebu bongelea story. Unaweza donate aje unasema kichele si kichele lakini deep down unasema tu mazee mita yangu ni peni block hawa sasa mpaka hii mita ibaki 30.
Kichele Umesema kwanza hiyo inafaa kushika nayo mapudesh mbaya.
Wapi? Oya, mimi eta msee, mi acha nikwambie kitu iko msee. Mi mita yangu ni yangu, naona. Mita yangu ni yangu, sikujie mita yangu tafadhali.
Hakuna story ingine ati oh nini nini.
Hakuna story ingine ati tunataka kudanganyana tio. Mimi mita yangu ni yangu. Kama ulikuwa na mimi na nakunao, chaji yangu ndo anakula ya. Naona. Sipeleki mahali pesa yangu mingi, najisaidia nayo nitoke kwa msoto.
Unajua one thing na enjoyingi UPUZy Podcast unajua nasikia, eh? One thing na enjoying about this the two of you gang, eh?
Manze mimi sina morio nimekaa naye tangu nikwe mdiki ile. Mamorio wangu wanakuwa wameniangusha bana.
Mbona uko karibu nao?
Hawa si manze wameona na wakiwa watoto, si ndio?
Manze, si tumeanza kupiga macho hii Kisumu dhumo yote hiyo dhumo.
Bana. Hii chuo mzee. Tangu
Acha niwaulize, unajua past is past.
Tunaing'am.
Past is past, si ndio? Hakuna mtu ameigongea msee hapo hivyo. Unajua kwa ile closed bro code, kuna ile point, kuna ile si.
Kugongea hiyo ni nini, bro? Kama ni bro kwa mtu sasa kugongea msee ni nini?
Ni past, ni past.
Man.
Kuna wacha nikwambie,
Like nasema ni pass, but like kama bado tulikuwa na rule moja, sikia.
tulikuwa na ile still, kulikuwa
Umesikia vile umesema ni past?
Sikia, tulikuwa na bro code rules, unaelewa?
Bro code rules ilikuwaga.
Kama hujawekea dem ring kwa mkono, bro, hiyo si kwako.
Ah, upuzi.
Hiyo si wa kwako.
Wacha nikwambie, kwani
Walai, walai, mbona?
For real.
mko mnaendanga zile ati kukatiana, ati mtu tusuke wale mageng hapa pamoja vya mko gang hivyo, mko mamore mnajuana.
Wanasuka mapudesh.
Kusuka tulikuwa tunasuka mapude.
Sasa kuna ile unapata boys wako ulikuwa unataka kutangulia hii ameishika, lakini sasa inabidi umewekelea mori wako mnaacha hivyo
Mbaya sana.
Sisi
Lazima watu balance tu.
tu.
unaona sisi si ndo wale wamejifundisha kujipeleka hadi bukla solo, mtumbekse
Utapata huyu
Eh.
tumejitoa.
Na mara tulikuwa tunaenda bukla mbokta na hatukunyi tei.
Kasi bado ni maboys wa
Eh.
Ai.
hatukunyite ni dasani waba.
Dasani buda.
Si tunanunua
Ama power play.
So
waba na power
Unakuja tu na
hamjaigongeana.
ai bro, tumekwambia tulikuwa na bro code code.
bro. Tumekwambia tulikuwa na bro code rules zenye zilikuwa zina adhai.
Tulikuwa na
Yeah. So, okay, about that. Okay, mmesema unajua mnajaribu kulenga something hapa.
Hakuna kulenga.
Hamjaitamaniana ngeuso mse.
ala
Ili unaangalia tu
like dem na naye kama uko naye, unaelewa.
Jamaa uliangukia man.
But time uko naye ni wako.
Kani yako ni yako kaa uko naye yako.
But time saa mmesha depart, umepata tena pongi nengi.
Lakini kakisha acha tu.
Unaisare, hiyo ni ya streets, man.
Unaisa
By them.
juu to be honest, hii generation yetu ama dem mara acha tu bro, karada.
Sasa alafu hakuna
Wako tu.
Unaweza tokwa.
kitu na respect kama our hood Nyalenda man. Eh? What? Ukiwanga we ma stories zinatembeanga za mtave zinakuanga deadly deadly.
Nyalenda ni bigi.
Hebu mtupeleke na story. Kuna stories zingine unajua wasi utamani tu kusikianga like
Nyalenda ni bigi ikifika part ya sports, yani ni fire, talents ni fire, kuna wasanii nilitoka kunanga
Talent. Kisumu kwa mtaa gani na boom mingi na talent mingi?
Nyalenda, bro.
Nyalenda.
Kama tuko wapi? Tuko Nditni.
Obunga naye na lead na futa tu.
Ha.
Mostly futa, wasanii pia kidogo, but Nyalenda naye kuna wasanii.
Wasanii. Nyalenda ni the best.
Wasanii wengi wanatoka Nyalenda.
Nyalenda.
Apesi anatoka.
Wasanii wengi wanatoka wapi?
Apesi alikuwa Obunga.
Wasanii, okay, tusianze na football. Tuanze na music. Tuende industry ya music, eh?
Music haya.
Kwa mtaa za Kisumu. Gani inatoa wasanii wengi? Gani inatoa ma artist wa, yani wa dead wengi wengi kutoka kitambo kutoka hata saa hii.
Kitambo, si ndio? Acha niseme like kitambo, acha
Kitambo.
Any.
niseme like for kitambo ilikuwa ni Obunga, unaelewa?
Kitambo, acha tuseme kitambo ni Obunga.
But sasa unajua times
Obunga wale imetoa ngapi?
Obunga imetoa bwana Wapesi, nani anaitwa aje ule boys anakuwa na Senke huyu.
mjamo tu ama ni mngapi?
Swale
Swale.
Swale.
anatoka Obunga.
Wao ni watu wa Onga bwana.
Ah. Kwani Manyatta tutolee mtu yote? Kwani Manyatta ni wezi tu inatoa?
Manyata pia kuna wamoja.
Sema tu.
Au pia kuna
Of late
Hao ni
majangili.
umesikia manzewe kuna
mashofa, mashefe. Hapo tuna shughuli yao.
Manyatta umejua tuko na nani? Gambiro mtu necessary.
Gambira anatoka Manyatta.
Gambiro si alikuwa mtu wa, si, nimemwona kwa soko ya Manyatta pale akipiga video yake fulani ya kula kula omena.
Gambira sinasikia anatoka. Lakini huyo jamaa anajituma.
Kijana anajituma.
Lakini huyo jamaa ache hizo. Kuna deni nimempata.
Pole bro, si ati mimi nimekuchomea ni dis, lakini nilikuona.
Ah, huyo jamaa alikuwa anajituma.
Akikula omena.
Alikuwa ni msomena.
Sweet omena.
Amesema alikuwa ana shoot video akidishi omena.
Omena naye ni tamu jo. Omena naye ni tamu na
Ah, yule jamaa amejituma.
Unajua hizo ndo cash crop za Kisumu.
cash crop za Kisumu ni omwa.
Na omena.
Lakini wase wengi wana yao imejipanga Kisumu, unapatanga bana background yao bana iko watu fiti bana. Kwani Kisumu na wana accept tu wase wameumia tu peke yake?
Kisumu bana.
Huwezi pata tu jamaa ametoka kiposh, yani life yake ilikuwa tu fiti.
Manze, first thing oya, kitu naweza tamani kusema.
Angalia kwanzia Awiko. Nasikia Awiko alikuwa anapika machapo sijui mahali hapa hivi.
Niko na
Kitu naweza pia tamani kusema manze, mtu support huku Kisumu.
Ah, watu wache ufala, kuto support wase.
Mwacheni ufala, acheni ujinga mingi.
Like hata mimi na feel hiyo kitu ya support ni muhimu sana sasa Kisumu.
Support manze, mtoke.
Design gani?
Hebu man, watu wanapiga mavitu hapa hivi.
Unajua design tumeinvest sana hii Nyalenda kutoa talents nini.
Man, we are really bana.
Tuna rise, tunasapotiana nini. Saizi hadi unaona hadi tuna communicate na wase wa area mbalimbali, unaelewa?
What if ma politicians wetu ndio watu nini?
Hawajibiki.
Hawatu Promote.
Kindly.
Nilisikia huyu politician wa Kondele kwenda huko anajiita Joakim.
I hope this one,
Mnajua Joakim?
Joakim Orondo
mimi kitu naweza sema.
Anaitwa nani? Unajua
MP wa huko ama
Acha
mnaongelea?
Joakim?
Eh.
nikwambie, mimi kitu naweza sema.
Ni Orondo ama Joakim?
I hope
Sijui kuna mwana ana support, anapo support art. Anaitwa nani?
Mimi nisikia tu pale.
Joakim, I think something kama hiyo. Hadi wasanii wengi umtajataja.
mimi
But nimesikia tu.
You support hadi art.
naweza sema kwa waheshimiwa wanakujanga huku kaja lango manze. Kindly mtake manze time yenyu. Kuna hapa ka ground.
Kuna more
Wafanye.
Kuna more talent.
talent, man.
Msifocus kwa hao wabigi tu.
Talent noma.
Kuna wengine pia mmejua si pia vile tunakuja hivi ndo vile si pia tunashika ground. Hao wanaenda. Pia ndo tuna take over.
Manzejo, manzejo.
Sasa time ya wazaili de.
Sasa
Sasa ni majenzi manze.
jaribu hata mshike, shikeni hata mmoja mbili wengine wenye wako tu yani fit, muweke hapo from Kisumu.
Grau iko na talent. Grau iko na talent.
Juu Kisumu kuna talent. Kujeni
But napenda vile siku hizi nini za huku zina support wasanii.
nimecheki.
Hizi mabukla ma resorts, unaelewa?
Nimecheki. Bukla sasa ina support
Wameanza, kuna vile wameanza kusupport talent ya wasee.
Base Hill Camp unaweza enda ufanye shughuli yako, Base Tela unaweza enda place tulishoot video ya Kanono manze na mwachio video ya Kanono manze,
Yeah.
Kanono all time.
msubscribe manze na muwatch. Ukienda huko mbele inaitwaje huko ndani ndani?
Hideout.
Kuna Hideout,
What? Imagine the first time nilienda Bingo Beach.
Acropolis.
Hey, ilikuwa interior, man.
Huko ni far manze.
Ndani ya ndani ndani.
Lakini iko dope manze. Wase watembee Kisumu bana.
Unapita katikati ya airport bro.
Hey, Bingo ilikuwa ndani, man.
Unapita katikati ya airport bro.
Ah, ilikuwa ndani.
Ndio ingie.
Kuna unaona shamba yao, kuna mahali unapitia unaona hiyo shaka ya airport.
Unaona shaka tu hivi.
Kuja ifika Bingo bro.
Ishafika bro.
Ni huko ni
Oh.
Nakubali.
nditni manze. Alafu nasikia bado hapo after hapo kuna inengi tena mbele.
Naona mwenye Kuna kwa kama jam tu ni ile wasee
Hizo ni
Tafuteni pesa.
hawajuaji
maria watu wa trailer tu wanajifichanga tu.
kufanya umetaja mambo ya trailer wasee manze nasikia wao ndio wanakuwa wamesupport sex workers mbaya.
Mimi na wao time I've been
Wao ndio yani the strong market ya sex workers ama
As.
nimekuwa mtu wa mkono wa mse wa lori au nilio bro.
wanadinyana kwa ground mbaya.
Ase like inafaa hivyo.
Noma.
Hivyo ndo natoa stress, ile uchovu, ile nini.
Kwani wanakuwa na depression kwa barabara? Kuna depression.
Bro, unaweza kaa tu hivi manze unaendesha ndai kutoka Mombasa hadi Kongo.
Barabara kuna vitu mingi. Barabara kuna vitu mingi.
Unaendesha tu gari tu.
Kutoka Mombasa hadi Kongo bro, unataka kusema ati sasa wewe utakembana.
Man.
Unadhani wanapitianga
Bana.
Hata kama uko steering hivi, unaona pudeshi inapita hivi mbele. Enda utoe kutu ndio uendeshe BA.
Wanapita, so wewe upitianga depression zingine wanataka tu mapudesh watu.
Ni kubaya. Lazima apige punyato.
Sasa unajua kama hizo site zinawadisia disia.
Bana.
But si kitu mbaya, but sasa wafai kuwaletea pia minus.
So another thing about hizi pudesh za kununua, eh? Ukinunua pudesh, unaendaka bado kwanza kukagua unataka inenakaje.
Mimi sijainunua.
Mimi hadi mimi sijui. Hey, mimi na sijui ya bana. Sijai nunua pombe.
Oh! Mimi sijainunua.
Bana, hadi mimi bana. Hiyo ni tricky question bana yenye hakuna. Mimi siwezi jibu.
But why?
Why?
Why is it tricky?
Why?
Why?
Why is it tricky?
Mbona? Mbona ninunue pudesh?
Ah, Zai.
Ah.
Usiwahi nunua pombe.
Manze, hebu wacha niwaambie something. You should support Kenyans, all Kenyan businesses mnafaa kusupport.
Ah ah.
Eh?
Mapodeshi naye ni ngori.
Watu hununua, okay, mjaisikia watu hununua.
Wase buy but mimi sijainunua.
Lakini one way or the other, wase hununuanga pudesh.
But wase baishangiko.
Bana, mangeusi wenu wanauzianga hii kitu bana.
For example hata wase wa trailer.
Mangeusi wenu wanawauzia hii kitu.
Hakuna.
Kuna kwanza kuna experience fulani nilipata hapo hivyo Naivas nini Mega City. Manze kuna time fulani manze nilikuwa nimependa kwenda huko nikichukua movie nikipiga shop nirudi hivi. Sasa kuna nguna fulani nilikuwa namcheki tu na kwa the same same spot karibu na hiyo bukle inakwanga hapo Daba. Na cheki tu nguna kiingianga tu kwa hiyo kwa ndai. Naona kawia kwa ndai.
Aingi bukla.
Angi bukla na ni majioni majioni hivi, unajua hiyo ndo masaa. Unatoka nje, unatoka shughuli, unaenda kupiga mashoko zako, ma window shopping ni nini. Sasa nilikuwa nacheki yule denge na namuonanga bado mtaa na mtu wake. Na shida na bado namuona na buda. De moja nikaenda kuconfirm ni nini unafanyanga nditni. Si pudesh kumbe ina kembwa bana.
Yu limo parking.
Yule kwa parking bro.
Parking.
Lakini umerealize wasupa wengi hapa Kisumu bana, mboka yao ina ni serious na
Hapa
Ni gari tu, ndani ya gari tu,
inajipa vizuri ni ya wababas.
ndani ya ndai manze.
ndani ya gari wanadinywa ndani ya gari wengi wao.
Faster quickly manze, kama umepewa zako za macho.
Na umesonga mgeto kuendelea na life.
Uzidi, Chukua senke rudi ghetto.
Umesepa. Yaani nilishangaa ni Ungu na maisha najua hadi msee wake bana. Lakini namuona na anapigwa pudesh buda.
Angalau senti kuweka.
Nani hapa ame lose a girl to a sponyo?
Hey, huyu jamaa kuna experience ingine.
Aseme.
Huyu jamaa karibu amade msee TX bana.
Basi aseme.
We acha.
Alipasua hadi mawindo.
Hiyo ilikuwa
Hebu tupe hiyo
Ama hiyo riba.
tene.
story, hebu tupe hiyo story tu.
Pata hiyo riba.
Tupe tu hiyo riba mazee.
Hiyo ni story ya tene mzee.
Hiyo kitu ni deadly mazee, imagine ku lose a girl to a sponsor.
Hey.
Hiyo ni story ya tene.
Hebu tupe kuliendaje? Najua ni ya kitambo hadi.
Ilikuwa young relationship. So ilikuwa young relationship but msichana
Even nice ameweka headache, young relationship.
for real lazima hiyo ikuwe top thing.
Like,
Ilikuwa young relationship.
Hiyo ndio muhimu.
Bana ule dem bana ni msichana tu miang hata baada ya hit bana hata hiyo 18.
Na ganji na msiwandai.
Date. But yeye ameona gani?
Alikuwa na focused mind.
Hey.
Bana sasa nashangaa wewe unataka kuomoka mapema.
Hey.
Huu baba mbigi ametosha kwa buda yako.
Alikuwa buda mbwakala.
Ni buda mbigi. Sasa umejua mimi kama kawa mimi ni tu vijana tu form 4 tumefunga shule nimerudi mtaa.
Oh, ilikuwa ingizi young relationship.
Young relationship.
Lakini hutaki upuzi na demu wako.
Ay, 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 ay. Hiyo time bro.
Ulikuwa kwa young relationship lakini upuzi na demu wake hapo anataka.
Ni kwa myangi hivi ati kupigana ati juu ya pudesh yako.
Zizi. Ati nini?
Unaweza fungua msee mbaya hadi
Ungepigana mbaya.
Mbaya, mbaya bro.
ashindwe, kwani huyu boy anadai kunimada.
Nilikuwa na protect ile mali unaona?
Yaani hata mimi hiyo time ungeweza nipata na
Ulikuwa umeirank tu.
Nilirank.
pudesh.
Juu vitu tulifanya na yeye
Ati nimetoka hata Muste nimekupata na pudesh yangu.
Unge fight for her. Yaani uliacha home ati urudi usome.
Anaweza kuvunja.
Nilikuwa
Siku hizi mimi ni gangster.
By the kitambo wase
siku hizi
Naweza pata pudesh na kuna msee mwingine ananicheke.
naacha.
kitambo ungeita hata maboys wako ati twendeni bana wa fulani mtu
Bodi.
Twende
ananigongea dem. Wallahi na maboys wamejitolea bana, huyu ni dem wa boys wetu.
Bodi. Kimbokta.
Ule
Sikiza tunanga pressure mingi.
Siku hizi unaweza toa maboys ati bana na gongea mama, hebu twende tuongeleshe.
Hizo ni ufala, hizo ni ufala.
Sikiza kigongo unatafuta mwingine pia unagonga.
Pia nagonga.
Unagonga. Revenge inabaki kwa nyumba.
Huwezi gongewa mayai na pia udai kudishi.
Bana kwani iko nini? Manze.
Lakini hiyo hasira ilikuwa inatokanga wapi?
Sile ilikuwa ng'ambo.
Ilikuwa noma.
Juu hiyo time acha nikwambie.
Ama ndio ulikuwa na test relationship manzi una feel like
Hiyo time manze umeamua ku experience kitu unasikia wasee wana experience na pia unataka kitu real,
Ilikuwa noma. Nili
Yeah.
unaelewa? Unataka kitu
man
Na hiyo ndio time umeonja pudashi umejua hii kitu pia manze, hii kitu sio rahisi.
real. Hiyo kitu real kama youngster, unataka kitu real yani bado umemwambia mbogi, ule ndo mama ni
kitu real. Na ni mama.
Yeah.
nini, una nini?
Imebeba haga iko fiti nini.
Ushaambia everybody ndio mama.
Unajua experience inakubuild.
Watu wote mtaa wamejua hadi yeye mabeshte wake.
Mabeshte wako wanajua manini.
Ni mimi na yeye nini nini shughuli zetu, MCs nini watu wote.
Msizi wako anajua manze. Alafu unakuja unapata ame fuck up manze.
Anataka kuanza ufala buda fulani.
Anadai Pudesh anadai anakuja na fuck up.
So
Bro mimi
ulihandlaje huyo mzae?
Na hata huja invest do,
unaona mimi sija
Vibe tu lakini
umeinvest feelings.
hata siku invest hata do.
umekasirika mbaya. Feelings tu lakini umekasirika mbaya.
Umeinvest feelings hapo mbaya.
Nili invest feelings, si hata do. Lakini design nilifanya ule mbuda haikuwa fiti. Pole mzae kama unasikia hii reda. Lakini
Ulimfanya mbaya angedhubutu.
Bana, alafu bana
Ilikuwa funzo.
usikii nilipasiwa kitu ya karibu 150 G.
Oh, ulikuwa umejaa mazee, relationship inaharibika.
Nilipasua ndai ya UTX, nilipasua ndai
Alipasua kioo za ile ndai.
Alafu ukafunguka kama yeye ndiye akafungua gari kama
kashe.
Alafu
Wapi?
amehepa.
Wapi? Mimi nifunguke na niko mtaa.
pate kibuda, kumbe alihaya ndai.
Bana, kumbe kababali ya ndai.
Wacha nikuulize, yeye ndiye alitoka mbio ama wewe ndio ulitoka mbio after kupasua?
Yeye ndo alitoka siaka.
Mimi sitokangi mbio.
Ulipasua na yeye ndiye akafunguka pia akafunguka.
Mimi sitokangi mbio.
So ulikuwa unapiga nduru ama ukipiga suru ulikuwa silent whatever.
Ni either wewe ndio utoke mbio.
Ah, ukarusha dimanga.
Wapi? Hakuna. Ni makwa. Ya, ya, uwa.
Bana design mabuda wako, design mabuda wako hii Kisumu bro.
We, mabuda wako toxic mzee. Wataku
Alafu anajituma.
Wako na ganja, wako na ingoso, wako na luku, wako na
mbaya. Wako na ganji, wako na English, wako na luku.
Hawa Kisumu hadi wanapiga luku.
Kisumu na mbaya bro.
Buda amefundishwa kuvaa na kijana wake.
Na kijana wake buda amepiga hadi
Wewe unataka kumwambia.
Unapatana hiyo day amepull up na look ya boyo wake. Boyo wake amempin tu hebu vaa hii ndiye ajengwe do.
Wewe umepiga luku yako kawo, unapata buda amepiga yako mara mbili bana.
Sinakwambia. Wewe umepiga luku yako Buda amepiga yangu mara
Manzi, unashangaa, juu ako na do pia kufika bei.
ampiga yule bwenye uko nayo mara mbili.
Na bado ndai hajabahatisha.
Bado hajabahatisha na
Alafu sasa kuna hao mabuda ukunyonga wasee na tei.
A class.
Umerealize hiyo game Sunday uko wamesete na vijana wameshinda wa kufika.
Bana, bana.
sasa unaona hapo nikwambie.
Unapata amefika kwa table amesimamisha matel kama mbili tatu.
Sasa unaona hapo.
Mr. unajua kitu?
Do Julio
Don
Don Julio. Mimi unaona kitu nime
amekuwekea,
Julio.
experience.
wewe unasema nini?
Ona kitu nime experience hapa nikitembezi mabukla.
Hiyo sasa ukiwekea demu wako kwa meza.
Ma experience nimemeet hapa kwa nini za Kisumu. Unajua mostly naendanga Dunda manze. Unakaa hivi chini una oda yako ile Mwenye mfuko wako inaweza kuallow kuorder.
At the moment, but so long as
At the moment,
At the moment.
tumefurahia.
unaelewa, at the moment kama una organize my boys, muone kama mnaweza changia, mnachangia wa come form, juu umeshapata base ya form.
Changia. Kuna ile ushike tu table, ushike.
Ushike tu table tu utulie tu chill.
Lakini umesimamisha visafi hapo.
Lakini design na buda anaingia nditni bana.
Man, unashangaa.
Ameingia nditni, anaita waiter.
Kwanza kuna mabadi peke yake.
Ye waiting yake tu ni
Bado
Amekuja solo kwanza.
amekuja tu, wanakujanga solo au Kisumu.
solo kwanza.
Hawakujangi wa.
Au Kisumu anakuja solo na kifungu ya ndai.
Anakuja solo. Na kifungu amebeba tena Toyota.
Big machine.
Anakuja na
Unaona lebo ya Toyota hapo, hujui sasa ni Toyota gani?
ana relax, ana relax wakidundanga pale ndani. Wana relax kwa kitu.
Hawakuji na mamori wao maboys. Wao wanakuja tu one man.
One man.
Ah, maji kwanza ndo
One man.
One man.
anaitisha one man. Mabeshe wanakuja baadaye.
Kitu mwenye ule jamaa taoda pale kwa meza, kwa pale kwa meza unaangalia hivi.
Hadi wewe unaangalia
Itawatoka mangeuzi yote.
Hata kama Ngeusa alikuwa anakunywa pale Del Monte, akiangalia hii meza na ubuda mwambie feelings inampanda tu yani.
feelings inampanda tu.
Hey, emotional.
Ai,
Wewe unataka dasani kako kwa kugoja mamore
Ameanza kwa emotional.
uko na bana.
unaona madem yani wako tu honi tu wanaona ule budani wako tu honi mbaya wanasema
Bana wanaangalia tu. Oh, wanapiga kama boys
Wanaona tu mazee.
bana.
pressure. Hapo ndo unapata kijana tena ni Del Monte.
Wewe buda, wewe nyinyi mmeenda kwa nyinyi maboys mmeenda kuteka mangeus kwa Bukla. Mnasema wacha bado tu relax relax tuchangie.
Ye na ye anapanga.
Hata arushangi vibe sana.
Ye ye anaita.
Wewe unasema nini? Kwanza kudisapprove.
Alafu
Wanaitisha shisha mbili.
ndio ashike wa super enough.
Mapude.
Hiyo kama Pudesh walikuwa wamekuja hapo kwa meza yake au wamedoze.
Nilisikianga wanalika.
Anawabebanga tu, anabeba tu bouncer.
Already hapo. Kuja.
Bouncer.
Beba huyu.
Ingiza kwa gari.
Anatoa doo na mwai kipunch,
Eka kwa gari.
Ingiza kwa gari.
anamwambia ingiza kwa gari.
Ingiza kwa gari.
Buda na mabuda
Nilisikia before wao wana invite wa super na food.
Kwanza food
Unasikia ati
food na tei bro.
ile sinia big.
before aanze kunywa ati kwa table
Siku hizi wamegundua hii historia ya
Z.
ya sinia 2500.
sinia big ya 3K. 3K.
Amechapa tatu juu anashangaa 2500 ni nini?
Analeta hiyo sinia bana.
Leta tatu.
Hiyo sinia bro, hata wewe kama ni hustler na uingie pale uitishe.
Unaacha tu competition kupiga mzee competition, unamwacha tu afanye mambo yake.
Bana, nakwambia bana, unapigwa pudesta.
Wazae wako huko bana. Ni vile tu madem wanaogopa kutembea na wazae wao.
Watoto wetu wa Kisumu wako njaa.
Unajua maboys hawaogopangi. Maboys.
Unapetembea na mokoro wako tu
Boys anaweza kuja kwa anatembea na moroko kwake ndio anapiga shopo, ako tu bia yako relax.
Unatembea na kimangoto.
Yana tambo huyu mama ndio yeye uzent.
Enda na enda ma settings manze.
Yeye ndio maseti.
Bado kwa denge ako shy shy anaona ade kutoroka
Ako shy shy, mara oh.
We imagine madenge wangekuwa wana feel comfortable na
nini.
Anatembea na anajishuku
mabuda zao.
Adai kutoroka na ni kitu yake.
tuda. Man, ni kitu yake.
Ni kitu ameamua
Hii ndio kitu anampe.
Man, huyu ndo mtu wangu.
huyu ndo mtu wangu nadai nikae naye na nipigishe shughuli na nipatie mula.
Na anatembea tembea tu man.
Unaelewa? Unafaa ku relax. Unafaa kutulia, unafurahia, unaenjoy.
Chill.
Unapangwa.
Unapata Pudesh bado ana rely, ako na tension, anataka kushuka shuka atakutana na demu wake ama na boy wake.
Ako na tension, anatembea kaa kuku kwa streets man.
Unaona kwa hizi post nilikuja kurealize hapa Kisumu watu wako comfortable with it. Like unasikia mtu anapost ati kuna mtu tunang'ang'ania, jamaa ako na wife, ako ni married guy, but ako na hii gari TX bana, hebu kama uko na shida na yeye hebu niambie.
Manze ulisikia hiyo riba ya msali huyu boys alidungwa manyo hii Lolwe?
Wacha.
Nilisikia kitu kama but haikuwa clear. Nini ati 20 something?
Kwa nini ili happen?
Nilisikia sijui demu wake alimdunga na nyoi, sijui ilikuwa story na nini, sijui story na sasa hiyo ndo riba sikuwa na nawo.
Juu ya nini? Alicheat ama?
Anachita ama rada?
Kisumu bana visu watu hudungana ni most.
Nilisikia manze
Maana mademu atulie.
Mademu atulie.
Ukishawachwa we enda.
Kila mtu anapata tani yake.
bana. Simade boys manze mapema.
Man, wewe unataka kumaliza kijana juu ya pesa yake kidogo.
Unamaliza anamaliza boys ni mtamu hapo.
Alafu unajua huyo boy akiamua kufocus on yeye peke yake, huyo dem hawezi cooperate pia.
Yo. Sasa ya umejua sasa ya mademu wako wengi yenye ukimwacha pressure na mpiga.
Shida ni moja. Mi shida moja naweza sema.
Kwanza wamebonywa bonyo sasa hii hadi wamechoka, wanataka chague boy moja stick na sumbua mwenye amemshi.
But mi kitu
Bro, usikae na dem mwenye amekushinda akili, atakumada.
Ah, wewe anakuua live.
atakumada, atakunywisha mapema.
Wewe anakuua
Utadedi.
Hata wewe huwezi fanya shughuli yako,
live.
Ai.
atakumada. Juu mi mostly kwa hii generation ya sasa ninaweza sema mademo wameishi na ma single mom wengi.
Msikie ndio, lakini si sana.
Unaelewa? Au ni magangster au yani hao wako max, yani wana act, wana behave kama mwanaume, unaelewa?
Yaani magangster wasikii. Anataka kuamua
Mamokoro wao wamewafunza ku behave kama mwanaume. Sana dhani
kujitafutia nini nini.
Dem ni utulie upangwe.
juu wewe boys zikuwa unruly
We tulia, we utaendelea kwa sina wezi
By
na bado
kuwa.
the mnadhani kwa nini ma single mom saizi wako wengi?
boys kwa unruly. Unajua hiyo vitu haziendani. Zina repel.
Wako wengi sahii bro, Kenya
Manze
Mimi sijui
sahii wako
unaona kama si kurogwa.
nilirogwa. Sijui nilirogwa, sikia. Siku hizi kila line najaribu kusukasuka hivi unapata ameficha ficha anaanza kuopen up hapo mbeleni time nimejua nikako solo.
si hata kurogwa, ni kichwa ngumu na kukosa kusikia.
Ati niko na mkidi, niko na mkidi. As in, hadi unapata lineup yako yote mtu unajaribu kusuka ako na mkidi.
Siku hizi bana hata ukienda siku hizi manze ukianza kusuka pongi unadhani ati pongi ni ndogo ati ni innocent.
Bana mtumie kondiko bana.
Oh.
Ina receive njwanga mbaya.
Unasikia iko na wakidi walembe.
Unashtukiana ako na wakidi wa unashtukia.
Wakidi walembe hadi saa.
Wewe unasema ati pongi ni wewe unasema huyu
Hadi sasa hata wewe una mdiki unashangaa.
Wewe ndio young boy kwa
anasema
Wewe ndio young boy kwa
game.
wewe ndio young boy
game bwana.
Haujui
kwa game.
Kwani alianza lini?
shit.
Kijana anasema ati pongi ni kidogo.
Alianza lini? Juu mostly unaweza ona pudeshi imevai vibe manze ukienda kutupa ma line ma vibes.
Ah, amegongwa pongi. Man.
Unasikia tu unajua anakwambia ni Morocco.
Pudesh si pudesh tena.
Unashinda niko na mdiki.
Ati niko na mkidi.
Sasa pale nilikuja nikajua hii story ni serious. Time nilipata sawa wadiki wangapi? Bwegze, Walembe.
Walembe.
Kwanza ananiambia mmoja ako class 3, mwingine sijui anaanza anza shule.
Uko ni madheng. Huyu madheng, huyu ni
Nikajua huyu ujuzi kwa vidole.
Si ndio wale wase, si ndio wale wase tulikuwa tunaogopa kumwaga nditi ni manze.
Huyu hakuna kitu namfunza.
Man, tuna pull out.
Hizo buda, Hiyo game ile buda,
Tuna pull out.
By the way, mnajiamini na pull out game?
Pull out.
Buda.
Bro, mi casta juu.
Nani hapo hutumianga pull out game?
Kama wewe unaweza
Ah, ongoja. Nani hutumia pull out game?
hapo unaweza sema maybe
By show of hands.
Hapo nani ngori.
Mimi unajua acha nikwambie, ukiwa na mama, mimi na feeling relationships zinakuanga fine.
experience.
Ni zena umesettle, uko na demu wako manze, you can go raw anytime you want. So long as mmepimana, mnajua mko on. Unaget?
Tena kwambia
Hapo ndio mnaweza experience everything. Unaweza pata manze umeambia hata leo panda kwa cupboard, hebu rukia hii kitu na uiue.
relationship fiti. Si ndio hiyo ndo nasema sasa hivyo ndio inafaa ikue manze.
Gonga hiki.
Uko na
So hiyo ndio time unaweza experience pia pull out game, by the way.
hiyo ndio time unaweza experience kila kitu unadai.
Juu hapo ndio mnaenda raw. Huyu si demu wako bana.
Kama hujaipiga dogi utapiga dogi, kama hujaipiga missionary utapiga missionary.
Scorpion kadunga.
Kama dengaje hujaipigwa cowgirl sijui nini utapigiwa. Kama unadai kupigwa scorpion kadunga helicopter buda.
Yeah.
Kama hujai tumia kamba kutinga nguna. Tumia kamba kutinga nguna buda.
Nipe mkono, nipe mkono hiyo. Bana nimeitinga
Kama hujai muwepo.
Hiyo ni extortion.
ngeus.
Kama
Hiyo ni extortion.
hujawahi muwepo.
Kama hujai muhimu, Kama hujai tumia mshumaa.
By the way, wase wengi unapata wako na best experience about hizi shughuli.
Kwa majegi.
Ni wamekuwa kwa relationship na mtu una trust.
Ule msee
Huyo ndio mnaweza hata fungana bro. Unaweza funga tu dem mmepatana bukla ati unafunga nani?
Si ndio nakwambia
Ndio ni wewe unifungi bana.
Kwani wewe ni Illuminati?
Jo.
sex ni ritual manze.
Wewe unataka kuni sacrifice.
Sex ni ritual.
Hata kunyanyanya.
Unafanya sacrifice.
Sex ni ritual inafaa ikuwe between two people, unaelewa?
Unaniwekea msoma kwa jegi.
Ile manze.
Jo, usinimwagie msuma.
Unalimada msoma ya black.
Ma drips, drips.
Mimi mazuri mwagie.
Una drip tu.
Ma drips.
Wewe ni Illuminati.
Ma drips.
We, wasi umwagia na msuma by the way.
Oh, jegi na iva kwanza inakuwa.
Bana. Unajua kwanza mimi kwa tambo niko na mimi
Ah, wewe wacha, wewe wacha, wewe wacha.
Bro, kama we kwanza kama
na kibokta, sina experience lakini kibokta. Mimi
Umeitumia kando.
boy wako hajui hizi vitu.
sijaitumia manze.
Kama boy wako hajui kan.
But sina sasa mimi ni kibokta, mimi niko ngamse napenda kuangalia angalia matingwa, unaelewa?
Kwa experience.
Matingwa nini nini lazima ukuwe pia na exposure kidogo.
Hapo ndo unapata experience, game inaendaje?
Unasema kuna
Manze kuna time unaweza kuliko hiyo time ulikuwa unaweza pata nguna. Hiyo time uko hivyo bado myang, unaweza pata nguna, kumbe nguna atapiga nangi munju.
sex ni spiritual.
Unashindwa rada yangu.
Man.
Unataka kupiga munju hapo tu amekupa.
Anakuhata, anakupiga hug.
Anakuwa hata bana.
Hata na hug.
Unashinda mdomo, dem moja hapa hajasugua
Kwani
Ni
mdomo nini?
nini?
Sasa
nini?
Dada.
ulikuwa unajimaintain na hygiene.
Man, hygiene kwa 100.
Unaenda commit pudesh, unaelewa? Unaenda commit pudesh lakini saa SG anakuja kaja jipanga ama nini? Ukidai kumpiga munju adai, ukidai kumdaruka uanze game yako pia adai.
Pia yuko on.
Na ukidai ukikaa huko karibu naye anakusumbua, ni aje sijui nini cheki.
Manze unashangaa ni gani?
Unashinda kwa na maboys wako anataka tu umcheki, ukienda kumcheki pia dai ufanye
Bana.
Hataki
Hataki bana.
unadai. Unaelewa?
bro.
Unashangaa kwani rada ni gani?
Bana, lakini hizi vitu pia unajua zilikuwa zina affecting. Umeikuwa na Morio mwana na relationship hata huyu dema anao. Umeikuwa na Morio mwana anawaambia usikii Sylvia ni demu wangu.
Mingi sana, wengi sana.
Kumbe Sylvia hajui relationship ina exist.
Relationship ina exist.
Inexist.
Mumelenganga hiyo mali manze, mmelenga hiyo mali.
Man.
Hata msanaambia kwanza ni msee pia naibonyanga.
Anaifanyanga man. Hata unashangaa rada huyu yango.
Sili adai adai kuchomewa.
Sylvia, Sylvia hataki achomewe.
Yeah, man.
Lakini kwanza hata wade wanaitwa Sylvia wanakuanga wa deadly.
Ni wa kitambo, ni wa Mbokta.
Ni wale wa
Ni wa Mbokta, Masilvia. Masilvia ni wa sahi.
Kwani ni court nini?
Saizi unakatia demu nasikia kuna jina ingine hadi umemaliza conversation hivi, haumjui jina bro.
Man. Anakwambia anaanza anakwambia my name is Unashinda
Ama ije wapenia, haujai katia demu.
Shinda rada.
nini?
Eh.
Ati
Like wacha mtaimaliza convo ukarealize mmemaliza kuongea na dem ndio umesahau jina yake.
Eh, hiyo kitu
Ama amemaliza convo na amemaliza convo na kupea namba.
Ama naweza kuja nimuulize jina, nimwambie jina yangu, nitupe ngeli ngeli ngeli, alafu jamaa baadaye kumwambia si nisundie mbana.
Mimi nani
Amejam.
Tumesahau mbana.
Utaipata kujama.
Umesahau jina yake, unamwambia si type jina yako.
Hapo kwa mbana Mimi usema hata neema bana.
Mimi kitu wana dunia aje.
Niambie jina nisahau na mbele. Si niko na hiyo digital ready ushaandika ukanipea wewe save.
Manze.
Nimesahau kukuuliza ati ni save aje.
Unaitwa nani? Hapo unaogopa.
Si mimi nimepiga nitakusema hata sufuria.
Ama unamsave pali mko.
Design gani wanadu kulenga hiyo trouble? Juu najua nimesahau jina langu na manze sina kitu ya kusema, si ndio? Juu najua pia nikimuuliza jina lako ni nani? Ataanza kuzua zua ati Ujam mbaya.
Wao jam manze
Sasa trick wanatumia ni kuandika namba alafu nimwambie hebu save jina hiyo ni
Kwani umesahau sahi?
Kuna wengine ukataa.
spelling. Namwambia sijui spelling ya jina yako bana.
Bose.
Buda, ni nini?
Ama ufika Spelling hapa iko on, hapo iko on, hapo iko on.
Jina unamwambia jina lako ni ngumu. Unataka ngori.
Hapa hata mimi amenisave. Mimi kwanga nimeanza kufikiria.
Hapa
Nimemsave na description namjua.
Hapo hakuna kufikiria manze.
Ni spelling, uandike spelling.
Manze, unasema jina lako ni ngumu manze. Hebu usinitypie hiyo jina yako bana. Anakutapia teke teke manze. Alafu ya pili, hiyo jina ya pili.
Quick fast.
Sasa wewe ndo unajiwekea.
Wewe ndio unajiongezeanga.
Kama ulikuwa kama ulikuwa Kama ulikuwa umemeet huko Nyalenda,
Ya area kama ya M-Pesa show.
Location, ama M-Pesa ama Bucha.
Nyalenda ama M-Pesa ama Bucha. So unajua
Lakini hapo umesave a soul man.
Sylvia wa Bucha.
Man, you're a savior man.
Like akikupea normal, kumbe jina yake kumbe ilikuwa simple as Val.
Sio Val tu ndo nitataandika.
Wewe andika hiyo spelling yako.
Unaambia sikuwa najua manze.
Sikuwa ni
Ningeandika single letter L. But wewe umeweka mbili.
Ah, hiyo ni clean sheet. Hiyo ni kaa game imekuwa kwa.
Au unaambia weka na emoji, weka na emoji peke yako.
Vijana ni kama imekuwa kwa game game man.
Game lazima ukue manze. Ukienda kufanya ma trials and error, unapata sasa uko perfect tu sasa.
Lazima ukuwe perfectisha.
Ukienda unajua shughuli unapiga.
Ah, kweli.
Wewe umetoka. Hakuna kusita sita.
Manze. Jio story bado watu waendelee kusubscribe kwa Kanono manze.
No.
Manze tumetoa new
Kompesa hizi ni ya nani? Nani wanafanya jindre na tunadu by the way?
Anaku hapa Gumo. Anaku manze. Wase ndio subscribe manze. Wa share hiyo song, hiyo link. Waende Spotify pia manze, song pia iko Spotify.
YouTube
Mapromota pia wabuku wasee bana wafanye shughuli.
Kila kona.
Mapromota manze, tunataka kuja kuperform, tushamaliza shughuli.
Msikimbie tu, msikimbie kimbie.
Mjue ngoma gani mnapea wasee. Unajua kuna wasanii wakali hapa kwa ground.
Mwite sisi.
Na shit yao ikam live manze, mnashangaa rada ni gani.
Na pia this time manze, ma politician manze wa support talent ya mavijana wakitaka kura za vijana. Juu soon soon mtawakiche.
Manze. Rudia hiyo point tena. Mapolitician wa dunia.
Fanbase, politician Wa support ma youths, juu tuko na community, tuko na maboys manze.
Fanbase ziko.
Mkisupport maboys pia sisi tutawasupport na agenda zenyu. Sasa tutaki do, tunataka tu support.
Kabisa, man.
Yeah. And it's UPUZy Corner.
Na hiyo
UPUZy Corner Podcast manze, episode 9. Alafu waambie wa subscribe manze. My guy from UK.
Again.
Washow man.
Again.
United wapi?
United Kisian.
Subscribe. Upuzi man.
Wa subscribe manze, si ndio?